Naenda kumleta sasa hivi mwenyekiti wetu wa kata, naye atupe mawili matatu, atuongezea kutuongezea, atupongeze panapostahili kupongezwa, tulipoanguka basi akatuinue.
CCM oye! Jamani, sera yetu kama Chama cha Mapinduzi, wanaofanya vizuri lazima tuseme, wasiofanya vizuri lazima tuwaseme. Kwa kweli, kwa hili na mwenyekiti muangalie, hata ikiweza kupungua tena shilingi 100 kwa ajili ya wananchi ipungue. Na viongozi ni waombe muda wote, mahali popote tunapokaa, wafikirie zaidi wananchi. Ninyi leo mko hapa, eneo hili lote lina wananchi wengi sana, si ndio jamani? Lakini ninyi ndio mmechaguliwa kuwa viongozi. Ni Mwenyezi Mungu amesema ninyi nikiwapa uongozi mtawasimamia vizuri watu wangu, na leo hii ndiyo maana mko hapa. Kwa hiyo akili zetu zote zielekee kwa watu, na ndiyo maana niliposikia hili nikaona nianze. Kwa kweli nawashukuru sana, lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo natakiwa tuyazungumze hapa. Mtaa wetu huu tupo wenyewe huku, tunaujua wenyewe. Mtaa huu mambo yake ni mengi, lakini tutakwenda nayo tu hivyo hivyo mpaka yatapungua kwa machache. Ndugu zangu, nataka niseme tuna muda wa uchaguzi na muda wa kazi. Tunaelewana sio? Huu tulionao sasa si muda wa uchaguzi, ni muda wa kufanya kazi, na lazima tufanye kazi. Muda wa uchaguzi ukifika, tutakwenda kwenye uchaguzi. Sasa hivi naona nguvu zimeanza kuwa nyingi kwenye mambo ya uchaguzi. Jamani, tuwahudumie watu kwanza. Muda ukifika, tutakwenda huko. Tukiingia sasa kwenye mambo ya uchaguzi, tutaanza kuwadhulumu watu eneo lao lililobakia. Kwa hiyo niwakumbushe, turudi kwenye kazi. Lakini pia palitoka mahusiano ya chama na serikali. Niwaambie viongozi hawa wa serikali hawa wanajua. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kamati imara sana ya siasa ya kata na inafanya mambo mengi kweli kweli, na niwahakikishie tutaendelea kufanya mambo mengi. Sisi ndio wenye ilani yetu na viongozi wa serikali wanakwenda kutusaidia. Kwa hiyo haya mafanikio ambayo yanapatikana ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi, na kamati yetu ya siasa ilivyo imara. Na sizungumzi kwamba pembeni labda tunajificha, nazungumza hadharani. Viongozi wenyewe wa serikali hawa wanajua, si ndio mheshimiwa mwenyekiti? Wanajua kwamba mambo yasipoenda hali inakuwaje. Unajua kuna mambo mengine yanatakiwa asijulikane kote, si ndio jamani? Lakini niwaeleze, wanajua, na ndio maana niwahakikishie kuna kamati ya siasa ya kata mmetupa, tumechaguliwa kweli viongozi, na tutaendelea. Sisi tunasema tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho. Na niwaambie ndugu zangu, wakati huu wa kutafuta maendeleo tunaitana vikao na hao waheshimiwa, mpaka tunatoka pale, wakati mwingine kila mtu hamwangalii mwenzake usoni, anaangalia pembeni, anaona barabara iko wapi, na saa nyingine hata njia unaweza usiione vizuri. Niwaeleze ukweli jinsi mambo yalivyo, msione yaani tusione mambo yako lele mama, hapana. Lakini wakati mwingine pia unaweza kusikia huyu mwenyekiti tokea amechaguliwa amefanya nini? Mimi huwezi kuniona nimekuja kwenye ujenzi wa shule, umeelewa? Huwezi ukanikuta niko kwenye ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, lakini mambo hayaendi. Mwenyewe wanajua, hata wajumbe wa serikali ya mtaa, jamani, uongo, wanajua. Kwa hiyo tukizungumza tusizungumze tukamaliza, Niwahakikishie tunafanya kazi kubwa sana. Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa. Na wakati mwingine hata inawezekana ndugu yangu huyu hajui, lakini kuna yule mwenyekiti yule wa mtaa wa Kivule, namuita wewe ofisini, wewe bwana njoo. Wewe mbona kwako kunakimbia sana? Kuna nini? Kanambia mwenyekiti, kwani unasemaje? Huyo hapo muulizeni huyo hapo. Kule mbona ushirikiani na mwenzako kwa karibu, tuone mambo yanakimbia. Akaniambia mwenyekiti, nimekuelewa, lakini wala sijawahi kumwambia nchi. Ninahangaika, tunahangaika kadri iwezekanavyo na mambo yanaenda, kwa sababu najua wanashirikiana. Na mimi tabia yangu si mtu wa kuzungumza vitu ambavyo havipo. Kila ninachozungumza mwenyewe yupo na anathibitisha. Mheshimiwa Musi yule pale, muulizeni mara ngapi namfuata.
Ni kweli na tulikuja na TARURA mpaka huko. Sasa ni kweli.
Mnasikia? Sasa ndugu zangu, mkikaa mkisema huyu mwenyekiti katokea ameingia, hakuna kinachofanyika. Mimi sio mtu wa matangazo, mimi ni mtu wa vitendo, na mtaendelea kuyaona mengi. Na ndugu yetu huyu naye tunaona naye kama mambo haya yalivyo, tunaendelea kusukumana mambo yaende. Sasa mwenye dhamira ya kusema tuchafuane, basi antafutie mambo mengine, lakini haya huko siwezi kupatikana. Mimi ninafanya vitu kwa ajili ya wananchi waliochagua, si vinginevyo, na sifanye vitu kwa ajili ya mtu. Sasa mtu akitokea akiamua kufanya yake hayo, lakini ukweli ukija kujikita, ukweli ukija kuonekana, tutajisikia aibu kwa tunayoyafanya. Lakini niwaambie, tunahangaika sana kama Chama cha Mapinduzi kata ya Kivule. Na pia nawapongeza sana waheshimiwa wenyeviti wa mashina. Hawa watu wamekuwa wakitoa ushirikiano sana, ingawaje kwa namna moja au nyingine hatuwadhamini sana, lakini niwaambie, ofisi zote serikali ya mtaa sehemu mbalimbali tumekuwa tukikutana kwenye vikao vya mara hivi. Hizi serikali za mtaa zote vikao ambao nimeshakutana nao huko kuwaita, mimi sijui ni vingapi. Unaona hesabu yake ni vingi sana. Kwa nini tunawaita? Kwa sababu tukimbize maendeleo. Kwa hiyo ukisikia jambo ambalo silo, lipuuzie, kwa sababu mwingine tunaweza kawa tu labda sura tu yangu ilivyo haipendi, ukakuta anafanya kile anachofanya. Lakini niseme huo sio utamaduni mzuri, ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Wote sisi hapa tukiungana, kila mmoja kwa nafasi yake, ndio tumejenga Chama cha Mapinduzi. Leo siwezi kwenye tawi eti nikamdharau mwenyekiti labda katibu wa vijana kwa sababu ni mdogo. Hapana. Na ndio maana akawepo katibu wa nini? Wa vijana. Kuna kazi anayotakiwa kuifanya ndani ya tawi. Hivi tunaelewana sio? Kwa hiyo kwa hizi nafasi zetu hizi tukiheshimiana, mimi sidhani kama kutakuwa shida. Lakini tukijifanya kwamba tunajua zaidi, hapo ndio shida zinatokea. Lakini niwaambie ndugu zangu wa mtaa wetu wa Magole, kwa muda huu tu mfupi tumeona mambo yamefanyika mengi, ni maendeleo yale, si ndio? Na maendeleo hapa nimesikia wenye viti wote wanasema, si ndio? Kuna shule nyingine, kuna nini? Yaani ukishasikia hivyo ndio kuna jambo, lakini haliwezi kumwagwa kwanza. Na sisi tunaambiana tufanye vitu kwa vitendo zaidi kuliko maneno. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Tunatarajia baada ya muda, najua kiu ya viongozi wengi ni mabadiliko makubwa ya mtaa wetu, si ndio? Mimi niwaombe tuendelee kuwa wavumilivu Na tuendelee kushirikiana ili tuweze kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa kama hatushirikiani na tukiwa watu wa kutengenezeana ajali kila wakati. Yaani mtu hata kuhudumia wananchi unaweza ukashindwa, unafikiria kutengeneza ajali. Nimtengeneze fulani ajali, atengeneze fulani ajali. Hatuwezi kufika. Wana CCM, kaeni mpendane, kaeni muwe wamoja. Wote hapa hakuna mwenye jukumu jingine zaidi ya kutumikia wananchi. Sio hivyo jamani? Sio hivyo? Lakini mimi niseme nipo imara, nitaendelea kuwa imara, tutaendelea kuisimamia kata yetu vyema, kila jambo litakwenda. Lakini niwaambie neno moja, kwenye kusimamia huku tutawagusa wengine kwenye vingine, tutawagusa wengine kwenye vingine, hawawezi kufurahi sana, lakini mimi niwaeleze, kwangu jambo kubwa ni kunyooka tu. Na wale kweli wanaohitaji kwenda kwenye barabara moja lazima tufanyeje? Tunyooke. Hakuna njia nyingine. Hicho mimi ndio nakiamini. Na tukinyooka inasaidia zaidi kurahisisha maendeleo kwa wananchi wetu tunawatumikia. Ni lazima tuhakikishe hayo yanatendeka. Jingine, kuna kitu hapa nimekiona, kuna swala la uvaaji wa sare. Viongozi wangu, tujitahidi. Chama cha Mapinduzi kiko mbele kila mahali, naomba na sisi tuwe mbele. Tumeelewana jamani? Tunapovaa sare hapa tunakwenda kukiendesha chama chetu. Kwani tunaogopa nini? Kuna kitu tunakiogopa? Tuvae sare zetu, tupendeze vizuri, mambo yaende. Hakuna wakati wa kuogopa. Kwa nini uogope bwana? Chama kiko madarakani, kimefanya mambo makubwa kweli kweli, mengi. Kata yetu hapo mwenyekiti alikuwa anaonyesha, ananiambia kuna mitaa mingine hata 500,000, hata 500,000 hawakupata. Hata 500,000 kuonyesha mambo haikupatikana. Sasa ndio muone Kivule kazi zinafanyika za aina gani. Na sisi Chama cha Mapinduzi wala hatujalala usingizi. Sisi tukisikia kuna jambo limekwama, tumeamka asubuhi, bwana njoo. Na hao bwana ni watiifu. Ukimwambia njoo, uko wapi? Uko mbali. Maana wewe unaanza kuuliza, yaani inabidi kwanza uulize, bwana uko wapi? Ah, bwana niko hapa hapa Kivule, hebu njoo. Sababu ukimwambia njoo kabla hujamuuliza, aenda akwambia bwana mimi niko Banana. Atakuja? Hawezi kuja. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo lazima uulize bwana, hivi uko wapi? Ah, niko hapa hapa. Hebu njoo. Sasa ukishakwambia uko hapa hapo, ukimwambia njoo, asipokuja. Kwa hiyo hata kama alikuwa yuko mbali tangu kwamba lazima atakuja kwa sababu kishasema, si ndio? Tunakwenda hivi. Ndugu zangu, awali walikuwa bado hatujaelewana nini tunataka. Lakini nafikiri kadri tunapoenda na wao wanaona. Si ndio ndugu yangu? Kwamba kumbe tunatakiwa twende huku. Na hizi combination ninazoziona na imani tutafika pale. Lakini niwaeleze pia sio kazi ndogo, inahitaji uimara zaidi. Na Mwenyezi Mungu niseme ametujalia uimara, tuko imara kweli kweli. Hapa leo hii wenye viti wa mtaa wote waliosimama wamesema wanashirikiana na mheshimiwa diwani kwa karibu zaidi. Lakini wapo wana CCM wanasema diwani anafanya nini? Sasa mimi nashangaa. Ndugu zangu, sikilizeni niwaeleze nilivyo au Chama cha Mapinduzi kilivyo. Diwani aliyopo ni wa Chama cha Mapinduzi, ndio? Hakuna namna. Ni lazima watu wote wa Chama cha Mapinduzi tuende na mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyopo ni wa chama cha nini? Cha Mapinduzi. Hakuna namna, ni lazima tuende nao. Mimi mwenzenu sijui nisemeje, labda Mwenyezi Mungu hajanijalia kipaji hicho cha kona kona. Maana ni kipaji kweli, yaani Mwenyezi Mungu hajanijalia hicho kipaji, lakini kwa sababu mpaka sasa hajanijalia kipaji hicho, naomba asinipe hicho kipaji.
Mimi mambo yangu mengi na mambo ya Chama cha Mapinduzi, tunataka yaliyonyooka, tunyooke. Kwa nini tupinde? Lazima tunyooke. Sasa ndugu zangu, kama uko kupinda pinda, turudi kwenye mstari, tuwatumikie wananchi. Huo ndio mwelekeo, si vinginevyo. Na mimi niseme hivi, wale ambao wataniona nafanya kazi wananifurahikia, wataendelea hivyo hivyo, na wale ambao wataona sifanyi kazi wananichukia, wataendelea hivyo, kwa sababu si mtu wa kubadilika badilika. Nilivyo hivi ndio niko hivi hivi, twendeni tufike. Kwa hiyo mtu atakayesema unajua mheshimiwa diwani hakuna chochote, mimi sita kusema kitu. Hao wenye vitu wa serikali mtaa sasa mimi ni waongo. Mheshimiwa Amos, tunaona sasa ndio nasema sasa wanaosema diwani nini, wana kuna maneno, wana ugomvi, wana nini, yanatoka wapi? Lakini ni watu wanaotiatia hizi maneno. Mimi nilifikiri watu wa kusema zaidi ya mambo ni wenye vitu wa serikali za mitaa, ndio waje waseme hatuelewani, si ndio jamani? Lakini wote wanasimama wanasema mambo yanakwenda. Wewe mnasema kwamba hawaelewani, unapata wapi? Acheni hizo. Kinachotakiwa tuijenge Kivule yetu, tushirikiane kwa pamoja. Maneno madogo madogo haya hayawezi kutusaidia na hayawezi kufika. Hivi tokea tumeyafanya huko nyuma mpaka leo tunaendelea, faida yake nini? Sasa hivi viongozi wamekaa wametulia, wanapanga mipango, shule si ndio zimekuja, wanapanga mipango, kuna barabara, wanapanga, yaani vitu vinafanyika vingi, lakini na sisi kazi yetu tunaendelea kuchungulia tu. Tukiona pako sawa tumeingia. Ndio maana nasema hata kamati ya siasa ya kata tulio nayo iko imara sana. Nafikiri Mr. Mgogo anafahamu haya. Na tukisema tuko imara, unajua ni hamuoni, lakini tuko imara kweli kweli. Na niwahakikishie hata hawa viongozi tuliokuwa na miaka miwili mbele, bado tungeendelea kuona mambo kubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuache maneno ambayo hayataleta mshikamano, hayataleta ushirikiano, hayataleta umoja na upendo ndani ya chama chetu. Sisi ni wamoja. Watu wote wenye mila hizo nasema waache mara moja, tujenge upendo na ushirikiano. Lakini ndugu zanguni, tunakwenda kwenye swala la uchaguzi. Nafikiri huko tunakwenda kwenye swala la uchaguzi. Hili jambo hapo kuna neno lizungumzwa lisitugawe. Sisi wote ni wana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tugawanyike? Tuendelee kushikamana. Na kipindi hiki niwaambie, kiongozi imara na kiongozi anayeyumba ataonekana kipindi hiki. Mimi nawaambia ukweli, kipimo cha kiongozi ni wakati wa uchaguzi, kwa sababu kipindi hiki kina mambo mengi. Mnaweza mkapiga piga wenyewe kwa wenyewe, mkapiga piga shoti, mkafanyaje, mambo yakawa mengi. Lakini niwaombe ndugu zangu, tusimame, tusimame, tuingie kwenye uchaguzi. Sisi wote ni wa Chama cha Mapinduzi, na tunakwenda kwenye kura za maoni, tujue wote ni wana CCM, si ndio? Sasa isijitokeze mtu yani, mimi bwana bila ya huyu bila twende tukistaarabu. Baada ya kumpata mgombea wetu sasa wa Chama cha Mapinduzi ambaye tunaenda kumshindanisha na kwengine, ndio sasa tunaanza kuona maana yake. Lakini sitamani na sitarajii ndani ya kata yetu ya Kivule kipindi cha kura za maoni kukatokea mipasuko mikubwa kweli kweli. Hii haina tija na haina afya ndani ya chama chetu. Naomba viongozi tuendelee kusimama na tuendelee kuwa imara kweli kweli. Tuingie tuende na maana hilo ni jambo tu, muda mfupi litapita, mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo tuwe imara viongozi wangu, na tuache kusikiliza maneno mengi ambayo hayana tija.
Lakini nilimsikia mwenyekiti wa mtaa akisema vibaka wamepungua pungua, lakini bado wapo, na akatolea mfano hata kwingine nako huko nchi nyingine wapo. Sasa mimi nilikuwa nasema hawa kwa nini wasiishe kabisa? Kwa sababu hawa kwa hiyo hakikisha tunafanya kazi ili tufanyeje wasiwepo kabisa, si ndio jamani? Wenye vitu wa mashina kaeni nao, waambie hii sio tabia nzuri, si ndio jamani? Hii sio jambo zuri. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa na tabia ya udokozi, ile tabia inafanyaje? Inapungua, inakuisha. Mwisho wa siku unakuta hawapo kabisa, watu wamejiingiza kwenye mambo mengine. Kila kitu ni elimu. Umeelewana jamani? Na mwenyekiti wa mtaa, tushirikiane kwa pamoja, tuendelee kutoa elimu kwa watu wetu. Wengine wanahitaji elimu tu kwa jambo wanalolifanya ili waache. Mimi niseme tukiwa salama zaidi ni jambo jema, lakini tusijivunie tukasema kwamba hawa bado wapo. Sasa kama serikali hao wapo wanasumbua wananchi, mnashindwa kuwapa elimu wakaacha hiyo tabia wakawa na, kwa sababu wakiacha hiyo tabia ni kwamba wanakuwa hawapo kabisa, si ndio? Kwa sababu hii tabia nayo kudokoa dokoa sio nzuri, lakini nina imani Chama cha Mapinduzi kwa imara, serikali yake imara, si ndio? Na wakati mwingine mwenyekiti, mnaweza hata mkafanya sensa wanaotajwa, sio lazima msubiri mtu kadogo kavunja, si ndio? Wanaotajwa mnawaita, bwana, hebu kaa vizuri, unatajwa, si ndio jamani? Lakini kwa nini utajwe? Umeona sijui? Hii nayo itasaidia, mwisho wa siku watu hawa watakuwa hawapo, watakuwa wamekwisha. Umeona jamani? Maana yangu kwamba wamekwisha ni kwamba wameacha hiyo hali walio nayo. Kwa hiyo mwenyekiti, nina imani ukiamua kufanya kazi yako ipasavyo ya ulinzi na usalama, kufanya kwenda kwa watu wanakufanyia uchunguzi ule, wanakaa, unaandikiwa kura za siri, si ndio? Wanapatikana watu, si ndio jamani? Lakini wakipatikana mnawaita, mnazungumza nao, si ndio? Jamani, mnatajwa kwenye haya, haiwezekani utajwe. Ukitajwa ulio ulizungumzwa, hebu jirekebishe kwa hili, mtaa wetu utakuwa umekwenda umepoa na hakuna tena nani kibaka au mwizi. Kwa hiyo serikali ya mtaa hilo mlifanyie kazi. Lakini pia ndugu zanguni, mimi kuna mambo kwa kweli huwa siyapendi na wala siyafurahikii sana, hasa ikitokea kwenye serikali zetu hizi, hususani kwa mfano kwenye mtaa wetu huu, mambo ya viwanja viwanja hivi na nini. Hebu oneni namna nzuri. Sasa mimi ndio sielewi, unajua hapa napata shida moja. Sasa sielewi kwamba yani inakuwaje, kwa sababu hapa niliposikia leo kuna mtu sio aliuziwa hapa na mtu. Sasa hapa viongozi wa serikali, hebu mimi hapa nataka nijue, kwani hivi kiwanja kikiuzwa, watu wanakwenda kwenye eneo la kiwanja, wanamkuta mwenyekiti wa shina wa eneo, wanaulizana naye vizuri, yule mwenyekiti anathibitisha hakuna mtu, mauzo yanaendelea, au inakuwaje kuwaje? Hebu mwenyekiti tusaidie.
CCM oye! Kitaratibu wenyewe kule wakishakubaliana ndio sisi wanatuita, lakini kwa jinsi huyu mzee yeye alishaenda huko, alishalipata siku nyingi. Kwa hiyo akaja ofisini pale kuja kufuata maandishi kwamba bwana huyu amenipa kiwanja, lakini naomba tuandikie. Sisi huko tulikuwa busy sana, tulikuwa na mabaraza pale ofisini. Subiri akawa kama kero, akawa kama mkali fulani hivi. Na dharau watu na nini sasa, tukamwandikia mtendaji pale, lakini tena ulishalipata. Baada ya siku 5 6 akanipiga simu, mbona nimekwenda pale nakuta kuna record. Nikaambia kweli kuna changamoto. Sawa, ila jitahidi ofisini tumwite huyu mtu, ikiwezekana akupe kiwanja kingine au akurudishie pesa yako. Akaja mimi akanikosa,